Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni njema.
It is a good evening.
Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake ametuleta pamoja tena
God of the founder in his servant has brought us together again
kwa ajili ya ibada ya maombi.
for the purpose of the service of prayers.
Tumeletwa mbele za mtumishi wake.
We have been brought before the servant of God.
Yuko hapa lakini kiroho yuko pamoja nasi,
He is not here, but spiritually is together with us,
ili
so that
tuombe pamoja na yeye.
we pray together with him.
Sisi tuliokolewa kwa maombi
We were saved through the prayers.
miaka hiyo ya nyuma,
Those years,
mwanzilishi na waliokuweko
the founder and those who are present with him,
walikuwa wakiomba kama sisi tunavyoomba leo,
they were praying as the way we are praying today, that the Lord should save his people.
Bwana okoa watu wako. Ndio sisi nasi tukavunwa,
That's why we are also harvested, and that's why we are here.
ndio tuko hapa. Mungu akatuvuta kila mmoja kwa njia yake,
God drew us, everyone in his own way.
tukavutwa kuja kwa Yesu.
We were drawn to come to Jesus.
Tuko mikononi mwa Bwana Yesu leo.
We are now in the hands of Jesus today.
Ametulinda, anazidi kutulinda.
He has secured us and he continues to secure us.
Maana yeye alisema, awekwaye mikononi mwangu
Because he says, whosoever is put under my hands, I will not throw him out.
sitamtupa nje, nitamlinda.
I will secure him.
Ndio maana kuna kuja mambo magumu maishani, lakini unatiwa nguvu kuvumilia.
That's why difficult things come in life, but you are made to persevere.
Ni yeye Yesu anatutia nguvu
It is Jesus strengthening us that we may go across.
kuvuka, si nguvu zetu, si zako, si zangu.
It's not our strength, not your strength, not my strength.
Tutiaye nguvu kuvumilia magumu
The one who strengthens us to persevere all the difficult things,
yanayopita juu yetu ni Roho wa Mungu katika Bwana Yesu.
it is the Spirit of God in Jesus Christ.
Kwa hivyo tuna mengi mengi tu ya kuombea.
So we have so many things that we can pray about.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika maneno haya atupayo,
According to how we are given the word,
kama Roho wa Mungu anavyotupa kwa maombi ya mtumishi wake, humo unapata mengi ya kuombea nafsi yako
according to how the Spirit of God is giving us by the prayers of the servant of God, then we are getting many things where you can pray for your soul,
na kuombea wengine waombike hivyo,
praying for others also be created the same.
si kwa ajili yako peke yako.
It's not for your purpose alone.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee
So you read for us
hiyo Wakorintho wetu hiyo.
the book of Corinthians.
Nikajifunza na bado tunajifunza.
I learned and I'm still learning.
Kumbe naweza kuwahubirie na ashuhudiaye kwa ushujaa mwingi,
And I can be preaching and testifying with a great power,
lakini najihubiri mwenyewe,
but then I'm preaching my own self.
nahubiri akili zangu.
I'm preaching my understanding.
Basi watu wataokoka,
So people come to salvation,
lakini utaona hawaendi mbali.
but you find that they're not going far.
Wanafika mahali wanaogopa magumu yakija,
They reach to a point they fear when difficult things come in life, because they got faith
maana walipata imani iliyo ya hekima ya mwanadamu,
through the wisdom of human being, not through the power of God.
si ya nguvu za Mungu. Amen.
Amen.
Maana hukuwaaminisha Yesu aliye nuru
Because you'd never made them to believe that Jesus, who is the light,
inayoangaza hata katika giza,
which is shining in darkness,
uliwaaminisha nguvu zako
you made them to believe in your powers and your wisdom
na hekima yako na elimu yako uliyosomea
and your knowledge that you studied for and all your degrees that you have,
na shahada zako, waone wewe si mtu mdogo.
that they see you not as a small person.
Imani watapata.
They will get faith.
Amen.
Amen.
Kwa maandiko unayowasomea,
According to the scriptures you are reading to them,
lakini hayana nguvu za Mungu ndani.
but then they don't have the power of God in them.
Kesho waonapo shida,
Tomorrow when they see a problem, amen, and you who has the power is not with them,
amen, na wewe mwenye nguvu huko, utaona wanashindwa.
you find them they are unable.
Amen.
Amen.
Utaona wanashindwa, wanasambaratika,
You find them being unable and they collapse
maana hawana imani kwa Bwana Yesu.
because they have no faith in Jesus Christ.
Haya, tusomee.
You read for us.
Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu.
For we preach not ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your servants for Jesus' sake.
Amen.
Amen.
Anasema hatujihubiri wenyewe, bali Kristo ya kuwa ni Bwana,
He's saying, we don't preach ourselves, but Christ Jesus the Lord,
na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Kristo.
and ourselves your servants for Jesus' sake.
Kwa kuwa Mungu alisema, nuru itang'aa gizani,
Because God said that the light will shine out of darkness
na ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu.
and hath shined in your hearts
Atupe nuru ya elimu
to give us the light of the knowledge
ya utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo Yesu.
of the glory of God in the face of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hapo waweza kuomba, japo unaposema neno kwa kutulia,
That's why you can't pray, though when you read the scriptures and become, you are praying in your heart that I can be a very good witness
unaomba kule moyoni, kumbe naweza kuwa mshuhuda mzuri, hata watu waniite ndugu wa kushangaza sana.
until brothers call me, I'm surprising very much.
Ninashuhudia kama mwenye nguvu,
I'm testifying with a lot of power,
kumbe ni akili zangu.
but it is through my understanding.
Amen.
Amen.
Basi watu watakuwa na imani kweli, lakini si ya nguvu za Mungu.
People will have faith really, but not in the power of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni ya akili, ya ujuzi, ya maandiko, lakini si kwa nguvu za Mungu.
It is through the understanding. It is through their knowledge, wisdom, or scriptures, not by the power of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hapo basi tunaweza kuomba Mungu, kumwambia Bwana Yesu, nijalie
So we can be here praying to God and telling Jesus Christ that enable us
nisiwe yule ahubirie kwa akili zangu,
not to be the one who is preaching according to my understanding, according to the wisdom of human beings, but through your powers of God.
kwa hekima ya wanadamu, bali kwa nguvu zako Mungu. Amen.
Amen.
Nisiwe yule ahubirie kwa akili zangu mwenyewe, kwa hekima ya binadamu, bali kwa nguvu zako wewe Mungu, ili watu wafikiwe na nuru yako.
I should not be that one who is preaching according to my own understanding or through the understanding of human beings, but through your powers, God, so that people may get your light.
Isiwe ni kwa akili za mwanadamu,
It should not be done through the understanding of human beings.
isiwe ni kwa hekima ya mwanadamu.
It's not through the wisdom of human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana unapohubiri kwa akili zako,
Because once you are preaching according to understanding,
utafika mahali Roho anakuagiza kuonya jambo,
you reach to a point the Spirit is giving you to warn on something, then you fear.
utaogopa. Amen.
Amen.
Tunaona utakwaza watu,
You find that you are going to offend people.
litawahuzunisha kweli, itafanana kama wamefedheheka, lakini litawafikia kutubu moyoni.
It will make them sorry, really. It looks like they are dismayed, but it will make them repent in their hearts.
Watafedheheka kweli, itafanana kama wamewakataa, lakini fedheha zao ni kwa muda, zitawaletea toba
They will be dismayed. It will look like you have rejected them, but their dismay is for some time. It will bring them repentance,
ambazo zitawafanya Yesu aje awe nuru maishani mwao.
which will make Jesus to come to be light in their life.
Maana Yesu anakuja mahali palipotubu.
Because Jesus comes at a place where there is repentance.
Haleluya!
Hallelujah.
Mahali penye toba, Bwana Yesu ndio amekuja.
A place where there is repentance, then Jesus will come there.
Tusomee tena hapo.
You read for us again the same verse.
Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu alisema, nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
For we preach not ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your servants for Jesus' sake. For God, who commanded the light to shine out of darkness, hath shined in your hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ.
Ndio mwanzilishi missionary
That's why the founder missionary did not fear us.
hakutuogopa sisi, la kuonya anaonya, ni mafundisho, ni mahubiri, hata yaonekane ni ya aibu anayanena.
A word of warning, he would warn it. The word of teaching, or maybe preaching. It may look to be shameful, but he'll speak them.
Amen.
Amen.
Na kwa neno hilo alilohubiri katika nguvu za Mungu,
And through that word, which he preached through the power of God, when we believed in that word,
tulipoliamini hilo, nuru ikang'aa maishani mwetu.
then light shone in our life.
Kila mmoja leo ni shahidi.
Everyone today bears witness.
Wengine walipona kichaa, wengine TB.
Some were healed of insanity, some were tuberculosis.
Ni nuru iling'aa hiyo, maana hakutuogopa aache kuonya mahali pa kuonya.
That is light which shined because he never feared anybody, that he should stop warning at a place he should warn.
Maana hawa wanaweza kukimbia kanisani, wanaweza kukosa kunipa kilo ya sukari
Because maybe this can run away from the church, or maybe they can miss giving me a kilo of sugar,
au shilingi hii, ende ukanywe soda.
or maybe a shilling for my soda.
Sasa hata aache la Mungu ni la kuonya.
So he forsake the word of God of warning.
Mimi nikaambiwa hapa, huyo amekuwa shetani huyu kwa kazi.
I was told here, he has become the devil in the work of the Lord.
Lakini onyo hilo likawa katika nguvu za Mungu.
But that warning was through the power of God.
Nikaokolewa.
And I was delivered.
Nuru ikang'aa ndani mwangu.
Then light shined in my life.
Leo niko bado nasikia nguvu za kusema Yesu asifiwe.
Today I'm still here and I still have the power of saying, praise the Lord.
Amen.
Amen.
Hakuogopa hata huyo anaweza kutoka hapa
He never feared that maybe he can run away from here or maybe to backslide.
arudi nyuma. Roho alipoongoza mchungaji, ota huyu kidole huyu,
When the Spirit guided the servant of God that pointed him a finger, but he was pointing at me
lakini anaota hivyo kwa nguvu za Mungu.
with the power of God.
Amen.
Amen.
Likaokoa,
It made me to be saved.
sikutoroka.
I never ran away.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hapo napo kuna maombi hapo.
That's why there are prayers here.
Udada una bidii ya kushuhudia,
You're a sister diligently testifying, but you can tell God, save me, Father, and enable me to be that one who preaches and testifies
unaweza kumwambia Mungu, niokoe Baba, unijalie kuwa yule ahubirie ashuhudiaye kwamba wewe ni Bwana, nisiwe najihubiri mwenyewe, nisiwe najishuhudia mwenyewe.
that you are the Lord. I should not be preaching myself. I should not be testifying about myself.
Kujishuhudia mwenyewe si kwamba usishuhudie mambo Mungu aliyokufanyia,
Testifying yourself does not mean that you should not testify about things that God has done to you.
lakini wafanya hivyo, lakini nia ya moyoni uonekane una imani kubwa.
But you are doing that, but the mind in your heart should be seen that you have great faith.
Wafanya hivyo kwa fitina,
You are doing that in a way to show
lengo nia uonekane umezidi mwingine hana imani kubwa kama wewe.
the idea is to be seen that you are more than other people who are not like you.
Watu wakuamini maana wewe una imani kubwa,
The people should believe in you because of great faith.
na wakiamini wewe wataona makubwa.
And when they believe in you, they'll see great things.
Sasa watapokea kweli, hata waombee kweli, hata waokoke kweli, lakini wakifika pale wakiambiwa wewe na shetani msituni, hawajui kupinga shetani, hawajui kuvumilia, hawajui kwa jina la Yesu shetani umeshindwa.
So they really receive you, and you pray for them, and they'll truly be delivered. But when they reach there, when they're scared by the devil, they go into the bush. They don't know anything about opposing the devil. They cannot persevere anything. They cannot say, in the name of Jesus, devil, you are defeated.
Amen.
Amen.
Maana walipokea imani kwa kushawishiwa kwa maneno ya akili za watu.
Because they received faith through being convinced, through the word of understanding of people.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Paulo huyo.
And that is Paul.
Na kama Paulo mtu wa Mungu
And if Paul, the man of God,
aliyefanya kuteuliwa na Bwana Yesu
who was uplifted by Jesus Christ, is praying this way, then what about you and me?
anaomba hivi, je, mimi na wewe? Na kama ni elimu alikuwa nayo Paulo,
And if it is education or knowledge, he had it.
amen, ya kusomea tena kubwa,
Amen. He had studied thoroughly, but then he's praying this way.
lakini anaomba hivi. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukisoma waraka wa Petro wa Korintho wa kwanza 2:4,
That's what, when you read from the book of 1 Corinthians 2:4,
ni Paulo huyo bado anasema.
that is again Paul saying,
Ndio unaweza kupiga magoti jioni ya leo kumuomba Mungu.
you can even kneel down this evening and pray to God.
Mimi huwa naomba kila saa, popote pale nitumwapo, nisaidie kuhubiri kwangu kusiwe ni kwa akili za kushawishi watu,
I normally pray every time. Anywhere that I'm sent, assist me that my preaching should not be through the understanding, convincing people, but I should preach you Jesus Christ.
bali ni kuhubiri wewe Yesu Kristo. Paulo anasema mahali pengine, na neno langu na kuhubiri kwangu
Paul is saying at another place that my word and my preaching should not
kusiwe kwa kushawishi akili za na hekima za kushawishi akili za watu,
be through enticing people,
bali kuwe kwa nguvu za Mungu,
but it should be through the power of God,
ili imani ya watu isiwe katika hekima za wanadamu.
so that the faith of these people should not be through the wisdom of human beings.
Tusomee mstari wa 4 hapo hapo, Wakorintho wa kwanza 2:4.
Read us verse 4. 1 Corinthians 2, verse 4.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
And my speech and my preaching was not with enticing words of men's wisdom, but in demonstration of the Spirit of power, that your faith should not stand in the wisdom of men, but in the power of God.
Amen.
Amen.
Ni Paulo huyo, mtumishi wa Mungu, mwenye nguvu zote za Mungu na elimu zote za dunia hii, ni profesa wa kusomea Biblia, lakini haoni kusomea kwake kutafaa watu.
And that is Paul, servant of God, who has all the power of God and all the knowledge of this world. He's a professor. He studied the Bible. But then he never saw that his education was useful to people.
Anaomba, Bwana, neno langu mimi na kuhubiri kwangu mimi kusiwe kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa Dalili za Roho
He's praying to the Lord that my speech and my preaching should not be through the word of wisdom, of enticing the understanding of men, but in a way of demonstration of the Spirit and the power, so that the faith and the people should not be according to the man's wisdom, but through the power of God.
na nguvu, ili imani ya watu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Amen.
Amen.
Isiwe ni kwa ujuzi
It should not be through wisdom or knowledge, or maybe something that I studied for, but through the wisdom of power of the Spirit of God.
wa kusomea, bali kwa hekima za nguvu za Roho wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa mtu wa Mungu kama huyu aliomba,
If a man of God like this one was praying, then who am I?
mimi ni nani? Basi tukimwomba Mungu atuumbe tuwe vyombo vyake, popote usimamapo, isiwe ni kwa akili, bali kwa nguvu za Mungu.
So if we pray to God that He should create us to be His vessels, wherever you stand, it should not be through your understanding, but through the power of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Umetumwa kuonya, uonye
You have been sent to go and warn, you warn through the power of God.
kwa nguvu za Mungu. Yaweza kufanana watu watafedheheka,
It may look like people will be dismayed.
yaweza kufanana itafanana kama umewakataa,
It may look like you have rejected or refused the people.
lakini huzuni yao itakuwa kwa muda
But then their sadness will be for some time in their hearts.
mioyoni mwao, lakini itawaletea toba.
But that one bring them repentance.
Atakayejaliwa kupokea atapata toba liletalo wokovu.
Whosoever will be able to receive will get repentance, will bring him salvation.
Lakini ikiwa unahubiri kwa hekima ya wanadamu,
But if you are preaching through the wisdom of human beings, you are going to fear.
utaogopa. Haleluya.
Hallelujah.
Hawa watu watanikataa hawa,
That these people are going to refuse me.
utaogopa watanikataa,
You are going to fear that they are going to refuse you.
watakosa kunipa kile na heshima ile, utakimbia la rohoni.
They'll not give me that and that honor. So you will run away from the word of the Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Unene maneno ya ujuzi sasa,
And speak your own words of knowledge.
basi watafurahi kweli, hata washangae kweli, hata waseme wewe ni wa ajabu, hatujasikia mhubiri kama wewe.
So they truly rejoice, and truly they will be surprised until they say or they call you wonderful. We have never had a preacher like you.
Lakini ni kwa akili za wanadamu.
But that is through the understanding of man.
Hawatakuwa na imani kwa yeye awezaye kuwafanya wang'are.
They'll not have faith in him who can make them shine.
Yesu mwana wa Mungu ndiye ang'arishaye.
But Jesus, Son of God, is the one who makes one people shine.
Hawatakuwa na maarifa ya kupinga shetani.
They'll not have any prudence to overcome the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tunaweza kumwomba Mungu binafsi yako wewe, uwe dada, uwe ndugu, mwambie Bwana Yesu, popote nilipo, ninaposhuhudia, jirani nijalie nisiwe yule ajishuhudiaye mwenyewe.
So we can personally pray to God, maybe a sister or a brother, and tell Jesus Christ, wherever I am, when I testify, my neighbors, enable me, I should not be that one who testifies on his own self.
Si kwamba usishuhudie uliofanyiwa, lakini si kwa nia ya kuwa wanishangae mimi,
It's not that you should not testify on what was done to you, but not with a mind that they should be surprised of you.
bali kushuhudia kwangu na kuhubiri kwangu kuwe ni kwa nguvu zako
But then my testimonies and my preaching should be through your power
za Roho wako Mtakatifu,
of the Holy Spirit, of your Holy Spirit.
ili naye mshuhudia asiwe na imani ya kufanya kushawishiwa
So that the one I'm testifying to should not have faith of being enticed by the word of the understanding of man, but in you are the Spirit of Christ.
na maneno ya akili zangu za watu, bali katika Roho wako Kristo wangu. Utaona unapewa munyu katika ushuhuda
So you find that you are given salt in your testimonies
na neno lolote unalopewa na Mungu kulihubiri.
and any word that you are given by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio dunia hii kila mmoja anataka awe jogoo.
So this word, everyone wants to be a cock.
Siku moja nilienda mkutano wa kesha pande hizo hizi.
One day I went to a meeting that was overnight.
Jukwaa imejaa wahubiri,
The pulpit was full of preachers,
lakini yule mwenye hapo ndiye atakuwa wa mwisho.
but the host will be the last one to speak.
Kila asimamaye anataka ashinde huyu, na kila asimamaye anataka ashinde huyu, na kila asimamaye anataka kuona yeye ni mwisho.
So whosoever stands, want to overcome this one. And whosoever stands, want to overcome this one. And whosoever stands, want to be seen to be the ultimate.
Sasa yule wa mwisho mwenyewe yule, ili avunje rekodi.
So the last one, for him to be over everyone,
Mimi ni miracle, mimi sijakuja miracle, lakini nasikia kutafuta na nimepata habari za missionary, sijaweza kuja huko.
I had not come to Miracle Church, but then I felt like searching. And I had got the information of missionary, but I was not able to come here.
Amen.
Amen.
Lakini moyoni mwangu sikusikia kushangaa, maana haviingiliani.
But in my heart, I didn't feel I'm surprised because it is not connecting.
Yule wa mwisho sasa, ili watu waingie kwa maombi,
The last one. So people now wanted to go to prayer.
sasa anawataka wasikitike,
So he wanted them to have that repentance, to be seen as having been touched by the Spirit of God.
ionekane Roho amewagusa. Sasa vile tumefunga macho
So the way now we had closed our eyes,
sasa yale anenayo ili kuongoza watu waguswe na Roho, wanyenyekee kuomba.
so the word he was talking so that people can be touched by the Spirit to pray.
Sasa nia yake ni watoke machozi, ndio itaonekana wamejaa.
Then his mind was these people to weep.
Amen.
Amen.
Sasa anasema ndugu zangu,
So he was saying, my brothers,
mnaona ni huzuni ya namna gani hiyo?
how sad is it
Kaini kuua mwenzake.
Cain to kill his brother?
Sasa anayanena hali ya kuwa hata utahuzunika, maana si kwamba vilifanyika, ni uone kabisa Kaini anaua mwenzake.
So he's talking all that in a way that you will be sad, because it is not that it was done.
Jamani, Kaini, jamani, Kaini anaua mwenzake.
It is for you to see Cain that killing his brother, or Cain now killing his brother.
Watu walilia, ni kulia kama matangani, kweli anaua mwenzake.
So people cried. It is crying like they were in a funeral.
Amen.
Amen.
Kanisa lote lilipaswa kulia, Kaini anaua mwenzake.
The whole church was now crying. Cain is killing his brother.
Mimi nilishindwa kulia.
I was unable to cry.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana maneno hayo hayakuwa katika nguvu za Mungu,
Because those words were not in the power of God.
ni kwa akili.
It is according to understanding
Watu wasikitike kusikita kiakili
that people should be sorry in a way of understanding
ili aonekane amenena kinguvu.
so as to be seen having spoken through the power.
Mimi sikusikia kulia
But then I didn't feel like crying.
hata nilifungua macho, watu wanalia, Kaini anaua mwenzake.
In fact, I opened my eyes. People were crying. Cain is killing his brother.
Nikashangaa ni matanga au ni Injili?
Then I was surprised, is this a funeral or people are praying?
Haleluya!
Hallelujah.
Nilitamani nitapata lini tikiti niende Mariakani nione missionary,
I desired, when am I getting fare to go to Mariakani and see missionary?
maana sikusikia kuviviwa mimi,
Because I didn't feel any revival.
wala kulia sikusikia.
In fact, I didn't feel any crying.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndio Paulo anenayo hapa sasa.
That's what now Paul is talking about.
Ndio tumuombeni Mungu akujalie dada, ndugu, popote unaposimama.
That's why we should pray to God to enable you, brother and sister, wherever you stand.
Haleluya!
Hallelujah.
Kushuhudia jirani, kuhubiria ndugu yule na yule.
Testifying to your neighbors or preaching to that brother and that one,
Mungu akuongoze, Roho akuongoze yeye.
that God should guide you and the Spirit of God should also guide you.
Amen.
Amen.
Isiwe ni kwa akili
It should not be through the understanding and the wisdom of human beings, because you're going to commit a sin to God.
na hekima ya binadamu, maana utamtendea Mungu dhambi. Tusomee tena hapo hapo.
You read for us the same verse.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
And my speech and my preaching was not with enticing words of man's wisdom, but in demonstration of the Spirit and of power, that your faith should not stand in the wisdom of men, but in the power of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumbe unaweza kuhubiria watu wafanane wana imani kwa Mungu, lakini ni kwa kushawishika
So you can preach to people to look like they have faith in God, but it is through being enticed in the wisdom of human beings and not the power of God.
kwa hekima ya mwanadamu, si kwa nguvu za Mungu. Lakini wanaopokea imani, maana umewaaminisha Bwana Yesu, anasema nalikuja muwe na uzima, muwe nao tele.
But those who are receiving faith, because I've made them to believe in Jesus Christ, he says that I came that you should have life and have it in abundance.
Aone Yesu alikuja awe niwe na uzima tele mimi.
That he should see that Jesus came for me to have life in abundance.
Mtu awe na imani kwa Yesu yeye mwenyewe, aamini haya ya Yesu haya.
That man should have his personal faith in Jesus, to believe in the word of Jesus.
Oh, Yesu alikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
Or Jesus came that I should have life and have it in abundance.
Ameamini andiko la Mungu limenenwa kwa nguvu za Mungu.
He has believed in the scriptures of God that was spoken in the power of God.
Hata yuko peke yake wapi,
Even if he's alone anywhere,
aone shida hapa imerudi,
he sees a problem has come back here.
anaamini Yesu, wewe ulikuja niwe na uzima tele.
He believes that Jesus, you came, that I should have life and have in abundance.
Asante kwa uzima tele.
So thank you for the abundance of life.
Hata ogopa haya, pastor ameomba, mbona shida hii imerudi?
He'll never fear. Oh, pastor now has prayed. And why has this problem come back?
Yuko wapi nimwendee?
Where is it that I should go to him?
Ataamini pepo ni muongo.
He will believe that the devil is a liar.
Yesu alikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
That Jesus came that I should have life and have in abundance.
Toka kwa jina la Yesu.
So go away in the name of Jesus.
Niliitwa niwe na uzima tele.
I was called to have life in abundance.
Utaona namshukuru Mungu, ijapo dhiki iko, anasema asante kwa uzima tele, maana ameamini Bwana Yesu aliye uzima tele, aliye baraka tele,
So I find him thanking God. Even though the tribulation is there, but then he says, thank you for the life. Because he has believed in Jesus Christ, who is the abundance of life, who is the blessing, abundance of blessing.
hatishwi na shetani, maana amepokea imani
He's not scared by the devil. Because he has received faith
katika nguvu za Mungu, si kwa akili zako za kumshawishi.
in the power of God, not through his own understanding.
Kwa hivyo hata akiwa peke yake ana hekima za kupinga shetani.
So even if he's alone, he has the wisdom to oppose the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi tukimwomba Mungu kwa nafsi yako, Nijalie kila neno nipalo na kuhubiri kwangu na kushuhudia kwangu.
So if we pray to God Through your own soul, that enable me in every word that you give me, that my preaching and my testifying, amen.
Amen. Kusiwe kwa akili za mwanadamu, bali kwa nguvu zako Baba.
It should not through the understanding of human beings, but through your own power.
Haleluya.
Hallelujah.
Nisiwe yule ashawishie watu
I should not be enticing people through the wisdom of human beings, but my word and my preaching, it should be through your power, so that your people should have faith in you, Jesus Christ, who is the light of all human beings, who is the salvation of all human beings.
kwa hekima ya mwanadamu, bali neno langu na kuhubiri kwangu kuwe kwa nguvu zako Mungu, ili watu wako wawe na imani kwako wewe Yesu, uliye nuru ya mwanadamu, uliye wokovu wa mwanadamu. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa mwanzilishi atafanya,
And God the founder will do that.
atafanya.
He will do it.
Maana tuliitwa tuwe vyombo.
Because we were called to be vessels.
Mahali huko kazini uwe chombo, ofisini uwe chombo, ni sokoni uwe chombo.
Wherever you are at the place of work, should be a vessel. In your office should be a vessel. In the marketplace should be a vessel.
Neno lako lisiwe la kushawishi watu.
Your word should not be enticing people.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanakuja kanisani wahubiriwe Yesu.
So they are coming to church that they may hear the word of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Waaminishe Bwana Yesu.
That you make them to believe in Jesus Christ.
Umeanza wewe huko kuwashuhudia, kuwaaminisha Bwana Yesu.
Beginning with you testifying to them to believe in Jesus.
Si wa kuamini wewe, maana umenena kwa nguvu za Mungu.
Not to believe in you, because you have spoken in the power of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo ni la kuombea, tena lina wokovu ndani yake.
That one we should pray for. And again, there is salvation in it.
Amen.
Amen.
Maana lingine liko tena.
Because another word is there again.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukisoma Wakorintho wa pili huyo huyo,
When we read from the book of 2 Corinthians,
Korintho wa pili huyo huyo,
2 Corinthians,
tukisoma 7:9
when you read chapter 7, verse 9
mpaka 10.
to 10.
Kwa sababu ijapokuwa naliwahuzunisha kwa waraka ule, sijiuti; hata ikiwa nalijuta, naona ya kwamba waraka ule uliwahuzunisha, ingawa ni kwa kitambo tu. Sasa nafurahi, si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mulihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti.
For though I made you sorry with a letter, I do not repent. Though I did repent, for I perceive that the same epistle had made you sorry, though it were but for a season. Now I rejoice not that you were made sorry, but you were sorry to repentance, for you were made sorry after a godly manner, that you might receive damage by us in nothing. For godly sorrow worketh repentance in salvation, not to be repented of, but the sorrow of the world worketh death.
Amen.
Amen.
Anasema Paulo,
That Paul saying,
kwa sababu ijapokuwa naliwahuzunisha
even though I made you sorry
kwa waraka ule, mimi sijuti.
with that epistle, I'm not regretting.
Hata ikiwa nalijuta, naona ya kwamba waraka ule
And if I repented, but I perceive that the same epistle had made you sorry,
uliwahuzunisha, ingawa ni kwa kitambo tu.
although it was just for a season.
Ndio hapo hapo ambapo tumetoka kunena
That's exactly what we are coming to saying,
kwamba ukiwa mtu mwenye kushuhudia kwa nia ya kushawishi watu kwa wanadamu, waweza fika mahali neno la maonyo la fanana litahuzunisha watu,
that if you are a man testifying through enticing human beings, you may reach to a point, a word of warning, it looks like going to make people sad because they are so gentle, but then the Spirit is seeing them.
maana ni wangwana, lakini Roho anawaona, wanaonekana ni wangwana kweli, lakini Mungu anaona hizi roho hizi hazina ungwana.
They are seen to be gentle people, but the God is seeing their souls. They have no gentleness.
Amen.
Amen.
Zinataka ziokolewe hizo,
They need to be saved.
wanataka maonyo
They need a word of warning
na mafundisho.
and teaching.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ujute kwamba watahuzunika, watafedheheka.
But you regret that they'll be sad. They're going to be dismayed.
Lakini Paulo anasema mimi sijuti, ingawa waraka nilionena kwenu
But then Paul is saying, I'm not repenting, even though the epistle that I wrote to you made you sorry.
uliwahuzunisha, lakini najua ni kwa kitambo tu.
But then I know that it was just for a season.
Amen.
Amen.
Lakini nafurahi kwa sababu waraka huo na ushuhuda huo na ujumbe huo, ijapo uliwahuzunisha, uliwaletea toba la wokovu.
But then I'm rejoicing because that epistle and that testimony and that message, even though it made you sad, it brought you repentance unto salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Uliwaletea toba.
It brought you repentance.
Ndio anasema nafurahi mimi, si kwa sababu ninyi mlihuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu.
That's why he's saying, I'm rejoicing, not because you are made sorry, but because you are made sorry until you repented.
Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu,
Because you were made sorry in a godly manner,
si katika neno la mwanadamu.
not in a word of a human being.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio hapo waweza kumwomba Mungu pia
That's why now you can pray to God also.
neno la maonyo,
It's a word of warning.
neno la fedheha.
It's maybe a word of dismay.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Mungu unijalie katika dhiki yoyote, katika neno lolote, liwe ni la maonyo, liwe ni la fedheha, iwe ni dhiki maishani, nijalie huzuni
But God enabled me in any tribulation, in any word, be it a word of warning or be it a word of dismay, maybe tribulation in life, enable me to have the repentance of God.
ya Mungu isiyo ya wanadamu.
It should not be of human beings.
Maana huzuni ya kibinadamu
Because the repentance of human beings has hatred in it.
ina chuki ndani. Kwa nini ameniambia hili?
Why has he said this to me?
Na kwa nini amenitamkia hivi?
And why has he uttered this to me?
Wahuzunika kweli, lakini huzuni ya kibinadamu.
So you are getting sad really, but then that is sad in a human manner.
Watetea nafsi yako, lakini roho iradhi.
You are now defending your soul, but the spirit is okay.
Onyo linatakasa roho.
The word of warning is cleansing the spirit.
Utahuzunika huzuni ya binadamu.
You are going to be sad as a human being.
Kwa nini amenifedhehesha hivyo?
Why is he dismaying me this way?
Kwa nini amenifanya si kitu?
Why has he made me nothing?
Mtu kama mimi.
A man like me?
Hiyo ni huzuni ya kibinadamu, haileti toba.
That is sadness as a human being. It doesn't bring any repentance.
Na pengine neno la maonyo ili upate toba, ili ujirudie, lakini utalipokea kwa kimwili,
Maybe it's a word of warning so that you can get repentance, so that you can reprove yourself, but then you are going to receive it in the flesh.
nuru haitang'aa ndani mwako.
Then light will never shine in your life.
Amen.
Amen.
Umelala njaa kweli, kumbe ni Mungu anakufundisha ujue kuna kulala njaa, tena kuna kushiba.
You are going to sleep without eating, and then yet it's God who is teaching you that you should know that is sleeping without food, and again there will be filled.
Sasa anakuangalia, umelala njaa wiki nzima, unakula kubambanya,
So he's looking at you. You have slept without food the whole week. You are eating through improvising. Then what are you going to say in your life?
utasemaje maishani mwako? Je, utazidi kumtukuza yeye?
Are you going to continue glorifying him?
Amen.
Amen.
Na kunyenyekea mbele zake na kujirudi ndani kwake.
And humbling before him? And maybe reproving yourself in him.
Mungu nisamehe, najua ni dhambi zangu hizi.
So God forgive me. I know this is my sin.
Maana wewe ulisema
Because you said,
asiyetunza wa nyumbani mwake ni mubaya hata kuliko mtu asiyeamini.
whosoever does not take care of the people of his own house is more evil than an infidel.
Mimi hata nikose kitu cha kutunza wa nyumbani mwangu,
So for me to miss even something little to take care of my people, then I must be very evil.
mimi ni mubaya. Haleluya!
Hallelujah.
Kumbe upungufu ule
And yet that deficiency,
ujaliwe huzuni ya kimungu,
you should be able to have that sadness of God.
itakuletea toba.
That will bring you repentance.
Mungu atafurahi aseme ndio.
And God will rejoice and say, yes.
Hata katika upungufu ule hakunena yasiyo na maana.
In his lacking, he never spoke ill of anything.
Wacha leo nimfungulie milango
Let me today open up doors for him that he may forget there is hunger,
hata asahau kwamba kuna njaa, maana amepita mtihani.
because he has passed the test.
Lakini huzuni ya mwilini, kwa nini watu hawanioni?
But the sadness of the people, why are people not seeing me?
Mambo siku hizi yamebadilika, zamani si ile ya siku hizi.
Or things these days have changed. Before it was not as it is today.
Hiyo ni huzuni ya mwilini, itakuletea manunguniko, haileti toba ya rohoni hiyo.
That is the soreness of your human beings. It will bring you murmuring. Does not bring any repentance in the spirit.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio hapo pia waweza kumwomba Mungu katika dhiki, katika misiba, katika lolote lile gumu, nijalie toba, nijalie roho yenye kuhuzunika, huzuni ya Mungu iletayo toba rohoni mwangu.
So you can also pray to God here in this tribulation or in any trouble or anything that is so difficult, enable me repentance. Enable me to have the spirit of repentance, the sadness of God that brings repentance in my heart.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukisoma hili Biblia hili unajaa maombi mengi ya kumuomba Mungu.
So when you read this Bible, you'll be filled with so many prayers.
Maana unapolisoma kwa kutulia,
Because when you read it and you are calm,
Hata uko pale kitini unamuomba Mungu, Mungu,
You are sitting there, but you are praying to God.
kumbe ndio maana mimi sifikii toba ya mema,
So this is the reason why I'm not reaching the repentance of good things.
maana katika dhiki nina huzuni isiyoleta toba,
Because in tribulation, I have the soreness that does not bring repentance.
huzuni ya kukata tamaa, kuona yaonekana mimi ni walaana kupita wengine, mbona tangu niokoke mimi ni wa mashaka.
Soreness that brings despairing, seeing myself to be so much cursed more than others. I thought I'm saved, but I'm here for problems.
Utaona mpaka hiyo roho imekufa ganzi,
You find even your heart is becoming numb.
hata kuambia ndugu Bwana asifiwe,
Even telling brothers, praise the Lord.
waona mimi hata sijui nilirogwa na nani.
You see then who, in fact, who bewitched me.
Hiyo inazidi kuponda roho,
So that one is killing your spirit.
maana umehuzunika huzuni ya mwilini, si ya rohoni,
Because you are sad in the flesh, not in the spirit.
si huzuni ya Mungu.
Not the sadness of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Ayubu akasema, na ilaniwe siku baba aliyopelekewa habari
That's why Job said, let that day be cursed that my father received information that a boy has been born.
kwamba umezaliwa mwana wa kiume. Ishikwe na giza siku hiyo, ishikwe na giza siku hiyo.
Let that day be dark. Let that day be dark.
Kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate.
Should we get good things to God and not get evil things?
Haleluya!
Hallelujah.
Huzuni ya Mungu hiyo, ya toba hiyo, inaleta toba hiyo, inapendeza Mungu hiyo.
So the sadness of God is bringing repentance. It's bringing repentance. It is pleasing God.
Mungu akaona huyu huyu hata katika mabaya yale hakunena yasiyo na maana, nitamregeshea marudufu na watoto nitamregeshea huyu, na huyu nitamregeshea huyu.
So God saw this one, in all these evil things. He has not spoken any evil thing. I'm going to return to him double times. And even children will come back to him. And I'm going to return to him things.
Akaregeshewa marudufu Ayubu.
Everything was returned to him double time.
Maana katika dhiki hizo zote hakumnena Mungu mabaya, maana alijaliwa huzuni ya Mungu.
Because through all the tribulation, he never spoke ill of God. Because he was unable to have that sadness of God.
Kumuona Mungu ni wa mema, mabaya haya amenipata mimi ndi mwenye dhambi.
Seeing God is of good things, and
Kumuona Mungu ni wa mema, mabaya haya yamenipata mimi ndimi mwenye dhambi.
seeing God is of good things, and these evil things have come to me because I'm a sinner.
Lakini wewe wachukia huzuni ya binadamu
But then the sadness of human beings
inachukia watu.
is hating people.
Mtu kama mimi waniambie hivi,
That a man like me to say it this way, that they should accuse me of this, that they should dismay me this way.
wanisingizie hivi, wanifedheheshe hivi, mtu kama mimi, utachukia watu.
A man like me, going to hate people.
Amen.
Amen.
Na ndivyo Mungu atakaa kando na wewe.
And that's exactly God will separate himself from you.
Mungu anakuja mahali penye toba.
God comes at a place where there is repentance.
Maana Bwana Yesu alisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Because Jesus said, repent, because the kingdom of God is at hand.
Mahali penye toba ufalme unakuja.
At a place where there is repentance, the kingdom of God will come.
Ufalme kupona, ufalme kuona baraka.
The kingdom of healing, the kingdom of seeing blessings, a place where there is repentance, the kingdom of heaven will come.
Mahali penye toba ufalme wa mbinguni unakuja. Haleluya!
Hallelujah.
Tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
So repent, because the kingdom of God is at hand.
Si kwamba mwisho wa dunia umekaribia.
It's not that the end of the world has come, but the kingdom of God.
Ufalme wa Mungu, kuona amani, kuona uzima, kupata baraka unazozitafuta.
You have no peace. You have seen life of getting blessing, the blessing that you are looking for.
Ufalme unakuja kwenye toba.
Then the kingdom of God is coming at a place where there is repentance.
Penye toba hata njaa iko, panatii sauti ya Mungu kutoa anavyoagiza.
A place where there is repentance, even hunger is there. But then it is obeying the voice of God, giving according to the command.
Maana Mungu ndiye alinipa.
Because God who gave me, what is money?
Fedha ni nini? Haleluya!
Hallelujah.
Penye toba hapashiriki mabaya, hapana uchungu, hapana kudharau watu, pana kuhesabu watu bora.
Where there is repentance, you don't partake in evil things. There is no bitterness. There is no despising people. There is esteeming people better.
Hiyo ni huzuni ya kimungu.
That is the sadness in the godly way.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo la kuombea hilo.
That is something you should pray for.
Mwambie Mungu nijalie kwa dhiki, katika lolote lile, katika vita, unijalie huzuni iliyo ya Mungu, ili roho yangu ipate toba.
And tell God, enable me in tribulation, in anything that, in fighting and wars, enable me to have the sadness of God, that my heart should get repentance.
Amen.
Amen.
Najalie huzuni ya Mungu iletayo toba rohoni mwangu, moyoni mwangu.
Enable me to have the sadness of God that brings repentance in my heart and spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nalala kwa makaratasi,
I'm sleeping in a shanty house,
ni Mungu akanijalia huzuni ya Mungu.
but then God enabled me to have that sadness of God.
Sasa najua ni laana zangu.
I know this because of my curses.
Mungu nisamehe kwa kutukana babangu, kwa kumtakia mabaya.
God forgive me for abusing my father, for wishing him evil things.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikulaumu watu hawanioni, kanisa halinioni, kazi zote hizi tena hawanioni, akina nani?
I never blame people are not seeing me. The church is not seeing me. All this work I'm doing and they're not seeing me. Who are they?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anione, anioni niko kwa karatasi, maana mimi ni mwenye dhambi.
But God to see me. To see me in a shanty house because I am a sinner.
Alafu nasema lakini wewe Yesu ulikuja kwa wenye dhambi kama mimi
And again I say, but then you, Jesus, came because of sinners, that you may deliver them.
uwaokoe. Amen.
Amen.
Nisamehe uniokoe.
Then you forgive me and save me.
Lakini kama wewe umetaka nikae katika fedheha hizi, tena wewe utatukuzwa, jina lako Mungu wa mwanzilishi litukuzwe.
But if you want it, that I should be in this dismay, and again you shall be glorified, then may your name be glorified.
Lakini najua wewe watukuzwa katika mema, si mabaya.
But I know you are glorified in good things, not evil things.
Lakini ikiwa umetaka nikae kwa karatasi,
But if you want me to be in this shanty house,
na ndio mataifa watatukuza jina lako, utukuzwe.
and that's where the Gentiles are going to glorify your name, may you be glorified.
Lakini najua wewe watukuzwa katika mema.
But I know that you are glorified in good things.
Nisamehe tu, najua mimi na wa nyumbani mwangu tu wa dhambi.
So forgive me. I know I, together with the people of my house, are sinners.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumbe kwa kufanya hivyo, kwa kujaliwa kufanya hivyo na Roho wa Mungu,
So by doing that, by being enabled to do that by the Spirit of God, light came, light of God came by the prayers of the founder and his servant Emmanuel Kiamzungu.
nuru ikaja, nuru ya Mungu ikaja kwa maombi ya mwanzilishi wake, mtumishi wake Emmanuel Kia Mzungu, nuru ikaja.
Light came.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu akaona, wacha huyu nimtoe kwa makaratasi.
God saw that. Let me take him out of these shanty houses.
Amen.
Amen.
Faraja ikaja.
The comfort came.
Ndio ukiwa mtu wa huzuni ya mwilini sio ya toba, unazuia baraka zako.
That's why when you are a man of the sadness in the flesh not to bring repentance, you are stopping your blessings.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata ushangae useme mimi nilogana nani, maana una huzuni isiyoleta toba.
Until you surprise. You say, who bewitched me? Because you have sadness that does not bring repentance.
Hilo nalo la kuombea hilo.
That one is also worth praying for.
Vile Mungu katika dhiki yoyote Yesu, maana wewe ulisema dhiki duniani iko, tujipe moyo, maana tutashinda ulimwengu.
That God, in any tribulation, because you said tribulation is in the world, encourage yourself because you're going to overcome the world.
Lakini mimi ni mwanadamu, siwezi mwenyewe.
Then I am a human being, I cannot do on my own.
Katika dhiki, katika upungufu, katika vita vyovyote, unisaidie niwe na huzuni iliyo ya Mungu, ili nipate toba moyoni, nisikutende wewe dhambi.
In tribulation, in any lacking, in any war, assist me. I should have that sadness that is godly, so that I can get repentance in my heart, that I should not commit you sin.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hayo yote ukiyachukua ni maombi,
All that, if we take them, their prayers,
ni maombi. Lakini mwenye toba, mwenye huzuni ya Mungu,
but whosoever has repentance, whosoever has the sadness of God, he says, oh God, forgive me.
anasema Mungu nisamehe, samehe kile kizuizi cha kutofikia mema yako, lakini sijachelewa bado.
You forgive me the hindrance of not reaching your good thing. But I'm not yet late, because Lord, you said, I will forsake my father and mother and cleave to my husband.
Bwana ulisema nitaacha baba na mama, nitaambatana na mume, nitaambatana na mke.
I'll cleave to my wife.
Fanyia mlango wa mahari
Then you open up the door for dowry
kwa wakati ulioupanga wewe.
at a time that you have planned.
Nifanyie, timiza ahadi hiyo ya mimi kuacha baba na mama
So you fulfill that promise of me forsaking my father and mother, that at a time that you have planned.
kwa wakati ulioupanga wewe. Na kama kizuizi chochote kiko ndani mwangu, najua mimi mwenye dhambi, Bwana nisamehe kile kizuizi.
And if there is any hindrance, I know I'm a sinner, then the Lord, you forgive me of that hindrance.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Huzuni ya toba namna hiyo
So the sadness of repentance that way will make you wait.
itakupa kungoja. Kesho unasikia hodi wenyewe muko, tuko.
And tomorrow, you find you are knocking. Okay, we are here.
Amen.
Amen.
Unasikia wenyewe huko muko,
You hear people are knocking.
sema mimi nami nimepata kabarua jamani.
Then I say, I have also received a letter.
Maana katika kuchelewa kote
Because in all that delay,
huko ana huzuni ya mwilini,
you were never sad in the flesh.
ulikuwa na huzuni ya Mungu.
You were sad. Your sadness was in the godly way, which is not hating anybody.
Haichukii mtu, haisemi nimerogwa, haisemi ni shangazi ndiye anililani.
It does not say, I'm bewitched. It does not say it is my aunt who cursed me.
Oh, aliniambia wewe nitakuona kama utatoka hapo kwenu mjini.
You said, I'm going to see whether I'm going to leave that home.
Ni shangazi mwanadamu yeye.
It is an aunt that a human being.
Ikiwa alisema hivyo kwa sababu alikuwa anakwambia ufuate njia ya mataifa,
If she said that, because she was telling you to follow the way of the Gentiles, and you say to her, Aunt, I thank you because you love me,
na wewe ukamwambia shangazi, nashukuru maana wanipenda, lakini kama ni kwamba niolewe kwa njia ya kuasi wazazi mimi sitafanya.
but if it is getting married in a way that is rebelling to my parents, I'll not do it.
Ndio akasema nitakuona kama utaondoka hapo.
That's the time she told you, I'll see whether I'm going to leave that place.
Si kwa sababu umemkosea.
It is not because you had offended her, so don't fear.
Hata usiogope. Leo uone umekaa miaka wasema labda shangazi alinilani.
Today, maybe you see you have stayed there for years and say, maybe my aunt cursed me.
Mpende shangazi hata kama alitamka yale, ni kwa sababu ananipenda.
No, just love your aunt. Even if she uttered that, it is because she loves me.
Amen.
Amen.
Lakini la Mungu litatimia maishani mwako
But the word of God will be fulfilled in your life.
kama Zipora mwana wa Mungu.
Like Zipporah.
Kwa hiyo ili twende maombini, tumalize na Mithali 30.
So, for us to go to prayers, Let us finish up with the book of Proverbs 30.
Hili neno hili kutokumbuka mtu alikotoka, maneno mengi haya ambayo yako katikati yetu,
This word, not remembering where you came from. All these things that are in our midst,
na tu watu tuliona ishara, tulikuja humu hatuna mbele wala nyuma.
and we are people who saw the sign. We came here having nothing, destitute.
Ni kwa sababu mtu amekuwa kipofu huyu,
It is because one has become blind.
amenyang'anywa kuona huyu.
You have been denied to see.
Haleluya!
Hallelujah.
Na upofu mwingine jamani, hii ni laana, hii ni laana hii.
And some other blindness, my dear, this is a curse. It is a curse.
Mwangaza ndio huu, lakini baadaye ukatae mwangaza huo.
Light is here, but then you refuse that light,
Na mtu aliona mema, lakini kule kujaliwa kukumbuka,
and you saw the good things, but just being unable to remember.
tuona ndugu anakuwa na maneno mengi.
You find a brother is prating.
Huyo amekuwa kipofu.
This one has become blind, and another blindness is brought by a curse.
Na upofu mwingine unaletwa na laana. Huyu huyu ni mtu huyu alifedhehesha baba, hakusikia mama, ndio macho yakatobolewa na kunguru wakala.
This is a man who dismayed his father. He never had a mother. That's why his eyes are pricked and the crowns ate them.
Hata ukamfanyia mazuri, kesho amesahau.
So even if you do anything good to him, but tomorrow he has forgotten.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana macho yake ya rohoni hayaoni, hayana kushukuru Mungu.
Because his spiritual eyes are not seeing. They cannot thank God.
Maana baba alimfanyia pendo lote kumlea, lakini akafika mahali hakumuona kitu.
Because the father did all his love and took care of him. But then he reached a point and saw him as nothing.
Ndio laana kama hiyo hufanya mtu awe kipofu.
That's why such a curse can make you to be blind.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata amefanyiwa mema, tena kesho anakosa shukurani.
Even good things are done to you, but then tomorrow you find that you have no gratitude.
Tusomee mstari wa 17,
Read for us verse 17.
Mithali huyo 30,
That is Proverbs 30.
Sulemani huyo
That is Solomon.
30:17 Mithali.
Verse 30, chapter 30, verse 17.
Jicho la mtu amdhihakie babaye na kudharau kumtii mamaye, kunguru na wa bondeni wataling'oa na vifaranga vya tai watalila.
The eyes that mocketh at his father and despiseth his mother, the ravens of the valley shall pick it out, and the young eagles shall eat it.
Nimesoma hapo nikasema, Mungu nisaidie.
I read that place and said, oh God, assist me.
Anasema jicho la mtu amdhihakie babaye
He says, the eye that mocketh at his father
na kumdharau kumtii mamaye,
and despiseth to obey his mother,
kunguru wa bondeni
the ravens of the valley
wataling'oa jicho la mtu huyo, tena lipewe vifaranga wa tai walile.
shall pick it out, and again the young eagle shall eat it.
Haleluya!
Hallelujah.
Ling'olewe tena, si ati ulione hata angao lirudi tena hapo jichoni wewe, tena lipewe vifaranga walile kabisa.
It is picked out, and not for you to sit and then return it. It is given to young eagles to eat it.
Ndio nikasema jamani,
That's why I said, oh my dear,
hii kuwa mimi nimeona ishara zote,
I being having seen all the signs, and again today, that same God, I say, which God is that?
tena leo Mungu huyo huyo niseme ni Mungu gani? Si huu ni upofu.
This is blindness.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Si huu ni upofu huu?
This is blindness.
Umesaulishwa ulikotoka
You have been made to forget where you came from.
kabisa, hata macho hayaoni tena, yanakwambia utafaulu, hata wewe una hekima, hata wewe unaweza.
Surely, even your eyes are no longer seeing. They are telling you you'll be successful because you are very wise or you are able also.
Haleluya!
Hallelujah.
Si huu ni upofu huu?
This is blindness.
Mwambie Mungu nisamehe mimi.
You tell, oh God, forgive me.
Maana ukiona fisi amekula mnyonge, Waswahili wanasema wewe mzima funga mlango na magogo.
Because if you see a hyena eating the weak, the Swahili say, you who is whole, close up your door with locks.
Usiseme huyo hana imani.
Don't say that this one has no faith.
Anasemaje huyo?
What does he say?
Yoyote aliyoyaona huyo.
All things that he has seen.
Tena anasema hayo.
And again he's saying this.
Funga mlango na magogo.
Then you close your door with the lock.
Usiseme wacha mimi nilale mlango wazi.
Don't say, I'm sleeping and let the door open.
Huyo ni kwa sababu amekosa imani.
It is because he has no faith.
Mimi fisi nalije.
Let the hyena come.
Alafu walala mlango wazi.
And then you sleep leaving the door open.
Utakuwa umeshikwa na usingizi mzito.
You will be in a deep sleep
Ufanye kona limeshika tu paja.
and you find it taking away your thigh.
Ukipiga kelele limeng'oa paja. Mbio.
When you shout, it's gone with the thigh.
Hayo utalifuata wapi?
Then how will you follow it?
Ndio ukiona mwingine ameshikwa na fisi,
That's why when you see one has been taken by the hyena, do not despise him.
usimdharau ndugu huyo, dada huyo, hata amefikia kusema hayo.
Or that brother, that sister. He has reached to a point of saying that.
Muombe, ni jicho limeng'olewa.
You pray for him. It is the eyes having been picked up.
Amen.
Amen.
Asione.
That he should not see.
Haleluya!
Hallelujah.
Omba Mungu nisaidie nami yasinipate, unisamehe.
You pray. Oh God, assist me. Those things should not come upon me. You forgive me.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana alimdhihaki baba.
Because you mocked your father.
Kudhihaki mzazi.
Mocking your parents.
Umelala wapi mwanangu?
Where have you slept, my son?
Ah, nimelala hapa mimi.
You say, I've just slept here.
Oh, kumbe usiku umeruka na dirishani, umeenda disco, umekesha huko,
Okay. And yet at the night, you had jumped out through the window. You had gone to the disco, stayed there the whole night, and you have returned at 4 o'clock.
umerudi saa 10 na ukarudi kulala.
And you came back to sleep.
Mama akija asubuhi, oh, mumelala wanangu?
And when your mother comes, you said, oh, my children are asleep, okay?
Ndio mama. Kumbe umekesha nje.
And you have slept outside.
Hata mama na baba watasema mwanangu wa akili ni huyu,
And your mother and your father will say, this is my boy with understanding.
lakini kule moyoni wasema ni ujinga huyu, na huyu baba ni mjinga.
But in your heart, you're saying he's a fool. And my father is also a fool.
Wao hata wanakusifu wewe ni mwana wa akili, kumbe umelala huko disco na vichakani, lakini unawachekea kule moyoni.
They are praising you that you are a boy of understanding, but you have slept outside at the discos and in the bushes, but then you are mocking them in your heart.
Huko ndio kumdhihaki baba.
That is now called mocking your father.
Wafanya maneno yasiyopendeza wao, lakini hawajui, lakini machoni kwao wafanana mwana wa akili.
You are doing things which are contrary to them, but they're not aware. But in their eyes, you look like to be a very good boy.
Wamdhihaki baba, wakosa kutii mama.
So you are mocking your father, and you are not obeying your father.
Anasema jicho litang'olewa, si macho haya.
He's saying, then your eye will be picked out. Not these eyes.
Utasoma kweli, hata degree ndio hiyo.
You are going to study and have a degree.
Amen.
Amen.
Hata kazi waweza pata, lakini kuipangia hiyo kazi, hata ufanye kitu cha maana
You can even get an employment, but then planning for that employment until you do something tangible, there is nothing.
hakuna. Hata waseme huyu mwana alirogwa huyu, tena huyo aliyemroga akafa.
Until they say this child has been bewitched, and the one who bewitched him died.
Maana wanasema ukirogwa na mchawi afe, ni basi
Because they say when you are bewitched and the witch dies,
atakayekuagua ni nani?
then who's going to treat you?
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Utaona watu wanakufuata wanakuambia mimi nina fedha, leta 100,000,
So you see people coming to you, they say, I have money. Give me 100,000.
nina dhahabu.
And I have gold.
Na hata usione kwamba wadanganya, hata utaenda kopa pesa upeane.
And you don't see that you are being deceived. You are going to borrow tomorrow and give that money.
Haleluya. Hata ufahamu hakuna
Hallelujah. There is no even understanding.
moyoni, hata upewi ufahamu.
In your heart, you're not giving understanding.
Hata angaa wacha nikaulize mashauri kwanza.
At least to say, let me ask for counsel.
Wasema saa hii nikaenda kwa wahubiri wale wana maneno mengi, wale kwanza hawaoni mbele.
But you are saying, at this time I go to preachers. They have so many things. In fact, they are not seeing ahead.
Kiwaambia maneno ya biashara watakwambia wewe fanyia hapa Mariakani.
If they tell them about business, they tell you do it at Mariakani.
Na mimi nimepata watu watanipeleka ng'ambo.
And I've got people who take me abroad.
Kesho ukienda hiyo ofisi imefungwa.
Tomorrow, when you got that office, it is closed.
Si waliniambia wako hapa nije kesho.
So they told me they are here, I come tomorrow.
Kuna mtu.
You have no man.
Haleluya.
Hallelujah.
Jicho la ufahamu huko moyoni hamna.
The eye of understanding in your heart is not there.
Maana waliita baba ni mjinga, hana akili.
Because you called your father a fool, he has no understanding.
Na mimi jicho langu liling'olewa siku moja.
And my eye was taken out one day.
Nimeoa ni bibi bwana harusi,
I am married, I'm now the bride, but then I'm shaking because of the house.
nyumba inanitetemesha. Na ni wiki moja tu.
And it's only 1 week.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimejaa madeni.
I'm filled with borrowing.
Kutolea Mungu naogopa.
Giving to God, I fear giving to God.
Nikipata shilingi moja maziwa mala.
If I get 1 shilling,
Nikipewa baraka yangu kidogo ni shilingi ngapi?
if I get some little blessings, I go and buy milk or bottles of soda, 2 of them, and 2 packets of milk and a kilo of meat.
Maziwa mala, chupa za soda 2 na pakiti 2 za maziwa na kilo ya nyama. Na jana dada aliniambia basi tunakula hivi, unga hakuna.
And yesterday my wife told me we are eating, but then there is no more flour.
Haya, niamke angaa nikumbuke unga ulioniambia umeisha.
At least I wake up and remember that I was told there's no flour.
Naenda Mariakani kule kilo ya nyama na soda 2 na maziwa mala pakiti 2 na sukuma wiki.
I go to Mariakani, bring a kilo of meat and 2 sodas and 2 packets of fermented milk and kales. It's all finished.
Amen.
Amen.
Alafu nikija, maana sitaki nyumba ya aibu.
And when I come back, because I don't want shame in the house, that's a being blind.
Kipofu huyo nilidharau baba kwamba hana akili ya kulea nyumba.
I despise my father that he had no understanding to take care of the house.
Namwambia haya karanga, sitaki mgeni aje humu wale kinyonge kinyonge.
I tell her, okay, fry this. I don't want anybody coming here to weak inferiorly.
Yule mama watoto ananiambia hata kama ulikuwa na hamu ya nyama
So my wife tells me, even if you wanted to eat meat, that is me and you.
ni mimi na wewe tu, na wakati huo hatujapata hata mtoto.
And that time we had no children.
Hata robo kilo si inatosha.
Even quarter kilo was enough.
Haya maziwa mala haya ni mboga tayari ujue.
And again, this fermented milk, this is already relish.
Hii pakiti moja ni glasi mbili.
Only one packet is 2 glasses.
Si tayari yaweza kuwa mboga.
So this one is enough relish.
Na hii sukuma hii ya shilingi 20 ya kazi gani?
And kales for 20 shillings, what for?
Na hizi soda nazo ni za nini?
And what this orders for?
Ananishangaza sasa.
Then I'm surprised of that.
Amen.
Amen.
Sasa nikuletea wewe ukarange, anasema hii kilo nzima ni ya kazi gani?
I brought them for you to fry. Full 1 kilo of meat, what for?
Haya, si nilikwambia hakuna unga jana?
I told you there's no fly yesterday.
Kulikuwa na duka hapa.
There was a small shop here.
Hii nyumba ambayo inawekwa duka na inashinda kila saa. Maana aliyekuwa na duka alikuwa akifyolea wahubiri.
Because the one who had a shop there was mocking preachers here.
Waona kuna nyumba hapa.
There is a house outside here.
Kila awekae imeshindikana.
Whosoever puts some business there is unable to move ahead.
Siku hizi inakarangwa maamuri hapo. Hiyo ndio inawezekana hiyo. Lakini duka.
That is the only thing that is possible there, but a shop.
Maana kulikuwa na mwenye duka pale.
Because the owner of that shop, okay, go to him now.
Haya nitamwendea sasa. Haya nikopeshe mfuko wa unga. Wa!
Okay, give me a packet of flour.
Aseme ninyi watu wa kuokoka.
Then he says, oh, you people in salvation, at a time you are getting money, you are going to Mariakani.
Wakati mmepata pesa ni moja kwa moja Mariakani. Lakini mkiishiwa ndio ni kwangu kukopa.
But when you are now bankrupt, that is now you come to me and borrow.
Ulituona nini tunapata pesa sisi?
Did you see us getting money?
Nasema anafyoa.
She's mocking.
Haya nifyolee.
Okay, she mocks me.
Nitubu.
I repent.
Mimi nilikuwa nikatubu mimi.
I used to repent because I have nothing.
Maana sasa sina kitu. Nimeleta kweli kilo ya nyama na hakuna unga.
I have brought a kilo of meat there. There's no flour at home.
Nitubu, nisamehe.
I repent. I say, okay, sorry.
Mimi sifanyi hivyo kupita kwenda mbali.
I'm not doing that going to other shops.
Si mimi nanunua hapa, hata ni jirani yangu.
I'm always buying from here. In fact, I'm your neighbor.
Haya, shika.
Okay, take this.
Shika na kesho kutwa ulete.
Take this. By the day after tomorrow, you bring that money.
Nikipata napeleka mimi.
If I get money, just take it there.
Maana usipopeleka kesho najua nitapungukiwa, nitaenda wapi?
Because if you don't pay that tomorrow when I have nothing, where do I go?
Amen.
Amen.
Napeleka.
I take it there.
Napeleka.
I go and pay.
Peleka.
I go and pay.
Nimetobolewa macho.
That is being blind.
Tena amepewa vifaranga wakala.
And again, the eyes are given to young eagles to eat them.
Amen.
Amen.
Kwa kudharau baba
Because of mocking my father, and I never had my mother.
na mama naye sikumsikia. Mama anatii baba, tulimpa pesa za mimi na ndugu yangu, tumefanya vibarua
My mother was obeying the father. We gave her money. I, together with my brother, had worked somewhere that we may buy clothes.
tukanunue nguo. Tulikuwa tukampa mama pesa tuwekee hii mia yangu na ya ndugu yangu.
So we used to give that money to our mother to keep it for us. This 100 for me and 100 for my brother.
Baba akijua mama ana pesa, anamfuata anamwambia mama,
When my father knows that my mother has money, she goes to her and says, Mother,
zile pesa za watoto za kwenda za nguo nipe nikaende madukani huko Vipingoni, Shariani, Mombasa, nikawaletee zile nguo.
that money for my children to buy clothes, give it to me, that I go and buy them the clothes.
Akienda mzee, akifika hapo Mariakani kwenye minazi minazi, anaona marafiki wameketi, karibu mzee Rimba, karibu.
When that elder goes, when he reaches at Mariakani where there is alcohol, he sees friends who are seated. Welcome, Elder Rimba, welcome.
Anaketi.
So they sit down.
Sasa utanyweshwa wewe chupa alafu na wewe usinunue.
So you'll be given a bottle of alcohol and don't buy.
Hiyo safari ya Mombasa itaishia hapo hapo.
Going to Mombasa will not be possible.
Akirudi ni saa 9, saa 6 za usiku.
When he comes back, it is 12 midnight.
Haya. Asubuhi mama anamuuliza, hala zile nguo za watoto ziko wapi?
In the morning, the mother is asking him, where are the clothes for the children?
Watapata nguo.
He says they'll get the clothes.
Zimeisha hapo.
It is all spent.
Mama anaanza kunung'unika, huyu baba yenu huyu, zile pesa zenu alichukua, akasema anaenda madukani kuleta nguo na hakuleta.
Then my mother begins to murmur that, oh, your father took your money. And he said he's going to the shopping center to bring the clothes. And he never brought them.
Namwambia we nyamaza.
They may tell her, keep quiet.
Ya nini wewe unamsikia huyu baba?
Why did you hear this father?
Na unajua ukimpa pesa haendi madukani.
And you know that when you give him money, he does not go to the shops.
Akikuomba 100 mupe shilingi 1.
When he asks for 100 bob, you give him 1 shilling.
Na nakemea mama namna hiyo.
And I'm rebuking my mother that way.
Usilielie, umependa mwenyewe maneno haya.
Don't be crying here, that is your wish.
Akiomba 100 patie shilingi 10, 20.
When he asks for 100 bob, give him only 10 or 20 shillings.
Sasa wacha maneno mengi kulialia.
So do not prat here.
Umependa mwenyewe.
That is now your wish.
Nifanyeje mwanangu?
So what do I do, my child?
Sasa ni mwenyewe babako.
So should I refuse your father to give him?
Halafu mimi nitaenda wapi?
And then where else do I go to?
Akili zilioshwa hivi zangu mimi.
Oh, my mind was washed and my understanding.
Tu bwana na bibi harusi mwezi ni kama tumekaa mwaka mzima.
We are the bride and bridegroom in the house, but it's like we have stayed for 1 year.
Kila mmoja amechoka na mwenzake.
Everyone is tired with the other.
Kama si mama mwanzilishi na watoto wake hawa, ningekimbiwa na mke kitambo,
If it were not for the founder mother and his children and her children, my wife would have run away a long time.
ningekuwa bachelor, angeenda kwao.
I would have become a bachelor. She would have gone her home.
Lakini macho hayo yakabambanywa na watu wa Mungu.
But those eyes were had to be amended by the people of God.
Uliishi vipi wewe kwa baba na mama?
How did you live with your father and mother?
Angawa macho yakaumbwa tena.
At least my eyes were created.
Leo mimi nami tuweza kaa na yeye tukapanga A B C D E F G.
Today we can sit together and plan A, B, C, D.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna robo akili kidogo ya ngaa ya kupanga.
There is some understanding, at least we can plan for something.
Tena bado naomba jicho lililong'olewa, Mungu zidi kuniregeshea.
And I'm still praying for the eyes. The eyes that were picked out to be returned.
Wewe unaombaje wewe?
Then how are you praying?
Au una huzuni isiyo ya Mungu?
Or maybe are you sad not in the godly way?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tona mtoto watoka waenda ulevini,
You find a child going out to drink,
waenda kwa anasa.
going out to all pleasures.
Lakini ukija nyumbani, umetoka wapi?
But when you come home, where are you coming from?
Nilikuwa hapa kwa kina Yohana tu.
I was at John's place.
Oh, wamdhihaki babako na mamako, unakosa kutii.
Or you are mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Haleluya. Ndio unaona watoto wetu wengi mema hayaji.
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mtu aliona ishara leo, waweza kuona ndugu aliona ishara leo, mshangae anenayo juu ya huyo Mungu aliyemako, unakosa kutii.
At least you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign. But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Haleluya. Ndio unaona watoto wetu wengi mema hayaji.
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mtu aliona ishara leo, waweza kuona ndugu aliona ishara leo, mshangae anenayo juu ya huyo Mungu aliyemako, unakosa kutii.
At least you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign. But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Haleluya. Ndio unaona watoto wetu wengi mema hayaji.
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mtu aliona ishara leo, waweza kuona ndugu aliona ishara leo, mshangae anenayo juu ya huyo Mungu aliyemako, unakosa kutii.
At least you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign. But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Haleluya. Ndio unaona watoto wetu wengi mema hayaji.
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo, waweza kuona ndugu aliona ishara leo, mshangae anenayo juu ya huyo Mungu aliyemako, unakosa kutii.
At least you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign. But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaona watoto wetu wengi mema hayaji.
That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo, waweza kuona ndugu aliona ishara leo, mshangae anenayo juu ya huyo Mungu aliyemako, unakosa kutii.
At least you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign. But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Haleluya. Ndio unaona watoto wetu wengi mema hayaji.
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo, waweza kuona ndugu aliona ishara leo, mshangae anenayo juu ya huyo Mungu aliyemako, unakosa kutii.
At least you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign. But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Haleluya. Ndio unaona watoto wetu wengi mema hayaji.
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo, waweza kuona ndugu aliona ishara leo, mshangae anenayo juu ya huyo Mungu aliyemako, unakosa kutii.
At least you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign. But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaona watoto wetu wengi mema hayaji.
That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo, waweza kuona ndugu aliona ishara leo, mshangae anenayo juu ya huyo Mungu aliyemako, unakosa kutii.
At least you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign. But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaona watoto wetu wengi mema hayaji.
That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo, waweza kuona ndugu aliona ishara leo, mshangae anenayo juu ya huyo Mungu aliyemako, unakosa kutii.
At least you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign. But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio unaona watoto wetu wengi mema hayaji.
That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona ishara.
And you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign.
Leo mshangae anenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii.
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio unaona watoto wetu wengi mema hayaji.
That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona ishara.
And you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign.
Leo mshangae anenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii.
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Juu ya ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona ishara.
And you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign.
Leo mshangae anenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii.
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Juu ya ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona ishara.
And you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign.
Leo mshangae anenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii.
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Juu ya ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona ishara.
And you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign.
Leo mshangae anenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii.
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Juu ya ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona ishara.
And you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign.
Leo mshangae anenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii.
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Juu ya ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona ishara.
And you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign.
Leo mshangae anenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii.
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Juu ya ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona ishara.
And you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign.
Leo mshangae anenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii.
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Juu ya ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona ishara.
And you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign.
Leo mshangae anenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii.
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Juu ya ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona ishara.
And you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign.
Leo anenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii.
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Juu ya ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona ishara.
And you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign.
Leo juu ya anenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii.
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Juu ya ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona ishara.
And you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign.
Leo juu ya anenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii.
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Juu ya huyo.
Hallelujah.
Ndio unaona watoto wetu wengi
That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
juu ya huyo.
Hallelujah.
Ndio unaona watoto wetu wengi
That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
juu ya huyo.
Hallelujah.
Ndio unaona watoto wetu wengi
That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
juu ya huyo.
Hallelujah.
Ndio unaona watoto wetu wengi
That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
juu ya huyo.
Hallelujah.
Ndio unaona watoto wetu wengi
That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
juu ya huyo.
Hallelujah.
Ndio unaona watoto wetu wengi
That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But then it's today you can see a brother who saw the sign.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
juu ya huyo.
Hallelujah.
Ndio unaona watoto wetu wengi
That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But then today you can see a brother who saw the sign.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
juu ya huyo.
Hallelujah.
Ndio unaona watoto wetu wengi
That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But then today you can see a brother who saw the sign.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
juu ya huyo.
Hallelujah.
Ndio unaona watoto wetu wengi
That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But then today you can see a brother who saw the sign.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
juu ya huyo.
Hallelujah.
Ndio unaona watoto wetu wengi
That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But then today you can see a brother who saw the sign.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
juu ya huyo.
Hallelujah.
Ndio unaona watoto wetu wengi
That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But then today you can see a brother who saw the sign.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
juu ya huyo.
Hallelujah.
Ndio unaona watoto wetu wengi
That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But then today you can see a brother who saw the sign.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka, unakosa kutii
But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother. You are refusing to obey.
Juu ya Ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But today you can see a brother who saw the But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka unakosa kutii
You are refusing to obey.
juu ya ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But today you can see a brother who saw the But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka unakosa kutii
You are refusing to obey.
juu ya ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But today you can see a brother who saw the But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka unakosa kutii
You are refusing to obey.
juu ya ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But today you can see a brother who saw the But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka unakosa kutii
You are refusing to obey.
juu ya ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But today you can see a brother who saw the But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka unakosa kutii
You are refusing to obey.
juu ya ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But today you can see a brother who saw the But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka unakosa kutii
You are refusing to obey.
juu ya ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But today you can see a brother who saw the But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka unakosa kutii
You are refusing to obey.
juu ya ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu aliona leo waweza kuona ndugu aliona
And you saw the sign. But today you can see a brother who saw the But today you may be surprised of what he's talking about, mocking your father and your mother.
leo mtu ya nenayo juu ya huyo Mungu aliyemaka unakosa kutii
You are refusing to obey.
juu ya ndio unaona watoto wetu wengi
Hallelujah. That's why you see many of our children, they are not seeing good things.
mema hayaji. Kwa nini?
Why?
Mbona macho yameng'olewa?
Because all the eyes are picked out.
Haleluya!
Hallelujah.